Mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete akizungumza mara baada ya mgombea huyo kuchukua fomu na kuwasili ofisi ndogo za chama hicho zilizopo Lumumba, amesema CCM itashinda kwa kishindo, kwani ina mengi ya kuelezea kuhusu uzuri wake, hasa hatua ya maendeleo iliyofikiwa, huku akionyesha furaha yake kwa kulisakata rumba jukwaani.
Tumejiandaa vya kutosha kushinda na kushinda tutashinda. Tunao uzoefu, tunao maarifa na uwezo wa kushinda tunao. Tunachotakiwa wana CCM ni kujipanga, hapana kudharau adui, hata akiwa mdogo, maadamu yuko upande wa pili, shughulika naye.
Akimkaribisha mwenyekiti, katibu mkuu wa chama hicho Bwana Abdulrahman Kinana amewataka Watanzania kutokukubali kuyumbishwa, badala yake watakapokwenda kupiga kura wachague mgombea urais mmoja wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Magufuli, pamoja na wabunge na madiwani wa chama hicho ili waweze kumsaidia rais katika kutekeleza majukumu yake ya kuwaletea Watanzania maendeleo.
Viongozi mbalimbali mlioko hapa, nichukue nafasi hii kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kuwashukuru sana sana kwa mahudhurio mazuri, asanteni sana. Nataka niwashukuru sana kwa namna mlivyomsindikiza mgombea na mgombea mwenza kuanza safari ya ushindi kwenda kwenye tume kuchukua fomu. Leo wamekabidhiwa fomu, safari imeanza mbele kwa mbele na wataisoma namba. Bahati nzuri tunashindana na makapi ya CCM. CCM oye!
Zamu ya Mheshimiwa Magufuli na mgombea mwenza wake Mheshimiwa Samia Suluhu ikafika, ambapo mbali na kushukuru umati huo kwa mapenzi ya dhati walionyesha ya kumsindikiza katika zoezi hilo muhimu, amesema shida na kero za Watanzania anazijua, hivyo haitakuwa kazi ngumu kuzishughulikia, na jambo moja tu lililobakia kwa wananchi ni kumpa ridhaa ya kuwaongoza na kusisitiza kuwa hatawaangusha.
Nitakuwa mtumishi wenu, nitakuwa mtumishi wenu kwa sababu shida za Watanzania ninazijua, shida za Watanzania ninazijua. Watanzania wanataka ajira, Watanzania hawataki vikerokero vya ovyo ovyo, labda mama ntilie anasumbuliwa, ana bodaboda anakamatwa. Watanzania wanataka wajenge uchumi wao. Watanzania wanataka wawe na maisha mazuri zaidi. Na nataka nikuhakikishie mwenyekiti wangu, CCM itashinda. Simuoni wa kutushinda, simuoni wa kutushinda, simuoni wa kutushinda. Nataka niwahakikishie, nitapeperusha vizuri bendera ya Chama cha Mapinduzi kwa manufaa ya Watanzania wote.
Kwa pamoja majimbo yote yaje CCM, na dalili inaonekana hivyo. Kina mama, naomba kama kawaida yetu.
Katika mitaa mbalimbali aliyopita Mheshimiwa Magufuli na msafara wake, baadhi ya wananchi na wafanyakazi wamekuwa wakimshangilia, ambapo baadhi ya viongozi na makada wa chama hicho walioshiriki zoezi hilo la kuchukua fomu, mbali na kukiri mchakato wa kuwapata wagombea ubunge na udiwani ndani ya chama hicho kuwa baadhi ya maeneo kutokwenda vizuri, wamesema kwa uimara wa chama hicho kila kasoro itashughulikiwa na CCM itashinda kwa kishindo Oktoba 25 mwaka huu.
Kwanza chama chetu kimeonyesha demokrasia kubwa ya kuruhusu watu wengi kwa kadri iwezekanavyo ambao wana sifa za kutosha waingie kwenye kinyang'anyiro. Na bahati nzuri taratibu za mchakato ndani ya chama zinajulikana, na kwenye upande wa majimbo tumetoa nguvu kwa wanachama kupiga kura na kuchagua nani asimamishwe na chama.
Lakini mchakato hauwezi kukosa changamoto. Changamoto zipo maeneo mingi, wabunge wamegombea wengi, madiwani wamegombea wengi, shughuli imeisha. Kuna mahala ikwenda vizuri, kuna mahala imekwenda vizuri. Kwa mujibu wa kanuni za CCM, pale mgombea anapokuwa hakuridhika, yuko radhi kukata rufaa.
Hili ni eneo la ofisi ndogo za Chama cha Mapinduzi ambako mgombea wake wa urais amehitimisha matembezi baada ya kutoka kuchukua fomu katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Nikiripoti kutoka eneo la Lumumba jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.